Vigelegele!
Tangu Moses Wetangula kuzindua azma yake ya urais Jumamosi iliyopita, kumekuwa na majibizano baina ya wanachama wa muungano wa CORD, Wetangula akilalamikia kuwa wana ODM wanaonyesha kiburi kutokana na tetesi za baadhi ya wafuasi wao zikieleza kuwa wasioridhishwa na muungano huo wajiondoe. Na hata kabla ya kidonda hicho kupona, katibu mkuu wa chama cha Wiper Hassan Omar sasa amefichua kuwa kulikuwa na mkataba wakati wa uchaguzi uliopita.
Ilikuwa na dhamira kwamba Raila awe rais wa kipindi kimoja, kwamba alikuwa yeye awe rais wa mpito, transition, alafu hapo hapo amunge Kalonzo Musyoka mkono 2017. Sasa swali nyeti ni lao hili tukio la kunyakua urais 2013 halikufaulu. Je, yale makubaliano bado yanadumu?
Ingawa Odinga hakushinda uchaguzi huo, sasa hofu ni iwapo atazingatia mkataba na kumuunga mkono Kalonzo Musyoka.
An MOU, it's not the Bible or the Quran. It is a legal document that put people together, that is subject to interpretation, subject to amendments, subject to even discarding it and throwing it away. Those are issues that can be sorted out within the CORD fraternity, within the CORD management.
Kuna majukumu watu kuheshimu yale makubaliano ya 2013.
Wanachama wa vyama tanzu sasa wakinuia kutafuta mbinu ya kumteua mgombezi wa muungano huo, ingawa wakionekana kughadhabishwa na usemi hasa wa katibu mkuu wa ODM Ababu Namwamba ambaye aliwasuta wanaolalamika.
Hatutaki kuleta yale matamshi ambayo tumeyasikia hivi karibuni, watu tuko tayari kuvunja ndoa, kila mtu yuko tayari kwenda na talaka yake, sijui yule ambaye hajisikii na sisi ashipa au tatoke. Tumesikia matamshi kama hayo. Hayo sasa yanaleta mgongano.
There must be some mutual respect between parties that have formed the coalition. And there must be mutual respect between Wiper, ODM, and CORD Kenya.
Mapema leo vinara wote watatu walikutana katika mkahawa mmoja hapa jijini ambapo Wetangula aliendelea kueleza hofu yake kutokana na matamshi ya baadhi ya wana ODM. Kinara mwenza Odinga akizidi kumhakikishia kuwa hayo ni matamshi ya watu binafsi na wala sio msimamo wa chama. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.